Kutokea South Africa, huenda hii imemshtua kidogo Zari the Boss Lady pia baada ya kufahamu kama mumewe Shakibu amekuwa akiomba pambano la ngumi kati yake yeye pamoja na Harmonize, kwa maana waweze kuingia ulingoni kupigana na atakayeibuka mshindi aweze kutengeneza pesa nyingi zaidi. Hii imeenda mbali zaidi na kututhibitishia wachache pia kwamba huenda kweli Shakib amekuwa ni moja kati ya wanaume ambao michongo yake haieleweki hivi, kwa maana mara nyingi watu wengi wamekuwa wakiamini kuwa Shakib ni mwanaume ambaye anaishi na Zari the Boss Lady, lakini amekuwa akilelewa hivi, cause ukiulizwa mpaka leo kazi ambayo anaifanya Shakib kiukweli imekuwa haifahamiki. Ni tofauti na ambavyo umekuwa ukimwona Zari the Boss Lady anaenda kwenye shughuli zake, amekuwa balozi wa makampuni kadhaa, lakini mwanetu Shakib yeye amekuwepo tu pale ana enjoy good life. Sasa Harmonize nafikiri ameamua kuvujisha chats tofauti ambazo Shakib alizituma kwake na juzi hapa, baada ya Harmonize pia kuomba pambano na kutangaza pia kwamba inakoelekea huenda akaachana na shughuli za kimuziki na akaamua kujiingiza moja kwa moja kwenye shughuli za boxing, yani ameamua kuwa mzee wa ndondi. Bana, hatari sana. Hii hapa imetu surprise pia tulio wengi, na ukitazama pia Shakib ni moja kati ya wanaume ambao wanapenda pia kwenda gym na mwili pia umekubali, ni kama tu vile ambavyo unamwona Harmonize. Sijafahamu kama hawa wanetu kweli wako na professional ya boxing au ni kwa sababu tu wamekuwa wakishinda gym kutengeneza mili basi wanaona wana deserve kuingia uringoni. Chats tofauti ambazo Shakib pamoja na Harmonize wamekuwa wakizizungumza, Harmonize ameziweka wazi hapa and I think soon tu nitazisoma kwa ajili yako. Lakini pia Shakib anaamini pambano hili kama litaandaliwa kwa mazingira ya Tanzania, wao wataweza kutengeneza pesa nyingi kweli kweli. Nimewaza tu kidogo kwa sauti namna ambavyo watu maarufu siku hizi wanaweza kutumia majina yao kutengeneza pesa kwa njia tofauti tofauti. I don't know kama idea ya Shakib ina make sense au ni upuuzi tu. Lakini pia nimeona okay, sawa, Harmonize amemuuliza Zari pia the Boss Lady kwamba aje aone ama ashangae kidogo hiki ambacho kinaendelea, na anamuuliza pia kama yuko tayari kuja kushuhudia bwana wake akikata roho, akipoteza maisha, kwa sababu anachokiomba anaamini hatoweza kukimudu au vipi bwana? Ni yule yule Shakib jamaa ambaye alifunga ndoa na Zari the Boss Lady kipande cha South Africa juzi kati hapa, na watu wakasema huyu ndio amekuwa mbabe wa Diamond Platnumz kwa muda mrefu, kwa sababu wanaume wengi ambao Zari the Boss Lady amekuwa nao ameshindwa kudumu nao, lakini kwa Shakib at least bro wameweza kudumu na wamefunga ndoa pamoja. Ni ukweli usiopingika kwamba mpaka sasa hivi nimesema hakuna anayejua kazi anayoifanya mwanetu Shakib, yani kwamba hii ndio kazi ya mwanetu, lakini tunafahamu tu kama jamaa amekuwepo pale na Zari the Boss Lady wana mahusiano na vitu vingine kama hivyo hapo, au vipi bwana? Nimeona hapa mwishoni Harmonize pia amemuuliza Zari kwamba kama nilivyokujuza, upo tayari, umejiandaa kwa hili au vipi bwana, kuona mwanaume wako anajaribu kucheza na kifo. So hiyo ni mikwara ya Harmonize kwenda kwa Shakib kwamba Shakib anajaribu kucheza na kifo. Juzi wakati Harmonize anatujuza kwamba muziki umekuwa na drama mingi sana, hii inapelekea yeye kuamua kuchagua upande wa ndondi. Anaona huko afadhali, japo kiutu uzima pia lazima tufahamu kwamba hakuna kazi isiyokuwa na itilafu, hakuna kazi isiyokuwa na maneno wala isiyokuwa na majungu, na hakuna kazi isiyokuwa na figisu. Harmonize anatakiwa kulifahamu hili. Kwa hivyo kama yeye anaacha muziki kwa sababu ya figisu, I don't know huko anakokwenda, cause tunaona pia kina Mwakinyo wanalalamika, wamefika mpaka airport huko wanasema tumebadilishiwa viatu na michezo kama hiyo hapo. Sasa Konde B ukikutana na hizi mitikasi pia kwenye boxing, figisu bro, that means pia kwamba utaachana na ndondi. I don't know. Lakini Shakib pia amekazia ama kuongeza kwamba licha ya wao kuingia uringoni na kutengeneza pesa zaidi kwenye pambano hili, itawasaidia pia kujiingiza ama kujihusisha kuingia kwenye shughuli za kijamii pia, au vipi? I think kwa Shakibu imekuwa rahisi sana kumface Harmonize na kumjuza hili jambo kwa sababu anafahamu kama Harmonize pia ni timu pinzani na Diamond Platnumz, kwa hivyo anaamini ni rahisi tu yeye kumwingia na then wakafanya huo mpango and then pia Maisha yakawa yanaendelea, yanaenda kasi. Huo ndio wataalamu wanasema, huu ndio wanaume. Unapokuwa umezaliwa mwanaume hutaki kuchagua sana kazi au vipi? Sasa hivi Harmonize bana amechagua Knuckles. Juzi nilisema pia kitu kimoja kwamba just imagine kwa upande wa Posh Queen, maybe ndoto yake ilikuwa ni kudate na mwanaume ambaye anafanya muziki na vitu kama hivyo hapo, lakini kwa bahati mbaya anajikuta amedate na mwanaume ambaye ni boxer. Ni watu wa boxer. Bana, so inamstua kidogo, labda haikuwa dream yake. Wanasema usitukane mamba kabla hujavuka mto, kwa sababu you never know. Imagine leo hii kama Posh Queen alikuwa anapata muda wa kuongelea vibaya watu wa boxing na nini, alafu mumewe anajiingiza huko ghafla bin vu, wakati alikuwa anapenda kudate na watu ambao wanafanya muziki. Hivyo hivyo hata kwa Zari the Boss Lady, maybe alitaka kuwa na mwanaume tu ambaye yupo na maisha zake kama Shakib, lakini mwisho wa siku anajikuta Shakib amependa zaidi kupanda ulingoni na kukiwasha. Bana we, hatari sana. Mimi sijawahi waza kama vitu kama boxing, namna ambavyo watu wanadundana pale ulingoni, kuna wanetu wanatamania zile ndondi. I don't know, lakini leo nimeiona hii hapa hii kama kweli kila kitu kinawezekana. Leo hii Harmonize ana wish kuwa moja kati ya maboksa wakali na wapande ulingoni pia waende wakakiwasha. Kwa hiyo Shakibu ameomba hiyo mechi iweze kuandaliwa kati yake yeye pamoja na Konde Boy, na Harmonize ameliweka wazi hili. So tutaangalia upepo na trending ya hii story, kama inalipa basi nafikiri ikiwa inalipa hawa wawili tutawaona wakiwa wamepanda ulingoni, because Shakibu ameona kama kweli wanaweza kutengeneza pesa kama alivyoomba kwamba naamini mimi na wewe tunaweza kutengeneza pesa mingi sana, hasa pambano hili tukilifanya Tanzania, kwa sababu anaamini kabisa Tanzania kuna mashabiki wengi sana wa Zari the Boss Lady. Kwa hivyo Shakib nataka ujue tu kwamba kwa hapa hatuwezi kupepesa macho. Kwa asilimia kubwa Shakibu anapita na nyota ya Zari the Boss Lady. So anaamini Zari ana mashabiki wengi Bongo na atakuja naye pia maybe pambano ambapo litakuwa limeandaliwa kwa ajili ya kufanyika hapa kipande cha Bongo Tanzania. Unamshauri nini Shakib, lakini pia Konde Boy, Harmonize na Zari the Boss Lady pia as a family kwenye pambano hili ambalo wawili hao wameliomba waweze kulifanya kwenye ardhi ya Tanzania, si ndio eh? Ushauri wako utakuwa muhimu sana. See you next time until we meet again.